Kwa moja nilipenda kuwakumbusha viongozi wenzangu wa dini kwamba historia inatuonesha kuwa Mwenyezi Mungu kila alipopeleka mtume sehemu au nabii, alikuwa anapeleka nabii hasa kumtangaza Mungu, lakini na kushughulika na tukio ambalo linawatatiza watu wakati huo. Kwa mfano tukiangalia Nabii Luti alitumwa kwenda kuwahubiria watu kwamba wamtambue Mungu, lakini waache uovu huu wa ushoga. Lakini tunaona Nabii Shuaibu alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuwahubiria watu wamtambue Mungu, lakini walikuwa watu wa zama zake wanapunja sana vipimo. Nabii Musa alitumwa kwenda kwa Firauni kumwambia amtambue Mungu, lakini kwenda kupingana na uchawi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatuma mitume maeneo kwenda kushughulika na tatizo kubwa la wakati huo. Sasa kwa sisi tunaamini kwamba baada ya kuwa mitume wameishi, sasa hivi hakuna mitume isipokuwa viongozi wa dini ndio wameshika nafasi hiyo, kama ilivyokuja kwenye mafundisho yetu kwamba wasomi wa dini ndio warithi wa mitume. Kwa kipengele hicho, maana yake wajibu wetu sisi, hasa inapokuwa tatizo fulani ndio limedhihiri, viongozi wa dini ndio wenye wajibu wa kwanza kabisa kushughulika. Na kwa zama tulizo nazo ni kwamba hili tatizo ni kubwa. Kwa wajibu huu unaturudia moja kwa moja sisi viongozi wa dini, yaani katika kitu cha kukipa kipaumbele ni hili tatizo la ushoga. Kwa hiyo viongozi wa dini, mimi nilikuwa naona kwamba kama tunafanya juhudi, ina maana juhudi tunayoifanya pengine ni ndogo, ndio maana imeshindwa kutoa matunda stahiki. Tunatakiwa sasa tufanye juhudi kweli kweli, na juhudi yoyote haiwezi kufanyika bila kufanyika tafiti. Unaweza ukatumia nguvu kubwa, kumbe ile nguvu unayotumia haiendi sehemu stahiki. Kwa hiyo katika madhehebu yetu ya dini tufanye tafiti kwamba sisi tunahusika namna gani, watu wetu wanahusika kiasi gani, tunawezaje kuliondoa hili tatizo. Lakini kwa upande wa pili, upande wa serikali yetu, serikali yetu ina nafasi kubwa sana ya kutusaidia katika jambo hili, kwa sababu serikali kwanza ina mkono mrefu, na serikali kwa dhati ikitaka kuliondoa jambo au kujihami na jambo fulani huwa ina uwezo, ina rasilimali, ina wataalamu, ina nguvu nyingi. Sio siri kwamba kuna maeneo watu wanafanya kazi ya kujiuza, tena maeneo mengine ni katikati ya mji na maeneo mengine sio mbali na vituo vya idara za usalama. Kwa mimi nilikuwa natoa wito wangu kwamba serikali ina nafasi ya kutusaidia katika jambo hili, kwa sababu sisi viongozi wa dini mwisho wa siku huwa hatuna nguvu ya dola, tunabaki kusema, lakini kiutendaji zaidi serikali inaweza kutusaidia. Lakini serikali pia ina nafasi nyingine. Kwa mfano, juzi juzi ilifanyika pale sijui kongamano sijui semina ambayo ndugu yetu Mwakyembe alihusika, na watu wakazungumza wazi NGOs ambazo zipo hapa nchini zinazoshughulika na jambo hili, na wakatoa mpaka orodha zimeshaharibu watu kiasi gani. Mimi nilikuwa natoa wito tu, kwa sababu wale waliosema vile wamesema hadharani, wakiamini kabisa kama wanamzulia mtu wako tayari kushtakiwa. Ina maana walikuwa wanajiamini kuwa wao wanachokisema ni kweli na wana uhakika nacho. Kwa nilikuwa natoa wito tu Kwamba kama itatupendeza kwamba tuiombe serikali yetu, maadamu takwimu zimetolewa, NGOs zimeelezwa, basi hizi NGOs zinaweza kushughulikiwa ili zisiendelee kuharibu hao waliokwisha haribika wawe wanatosha. Lakini jingine nilikuwa naona kwamba tuna mashule, kwa kuwa tatizo hili limeshajulikana kwamba linakwenda mpaka sehemu za chini kabisa, kuna watu wanaharibiwa bado wadogo. Na ndugu zangu, ni kwamba moja ya tatizo kubwa hili jambo ni kwamba mtu akishaharibiwa yeye ndio anataka, na aliyoharibiwa anaweza kuwa na uchumi, anaweza kuwa na elimu, anaweza kuwa na cheo. Maadamu kishaharibika, anaweza kutumia nafasi aliyonayo kuwashawishi watu wamfanyie hivyo. Na hao walioharibiwa ni watoto wetu, ni ndugu zetu, na wengine wapo katika familia kubwa zenye uwezo mkubwa, wanaweza wakarithishwa mali na wazee wao na kadhalika. Kwa mimi nilikuwa naona pia hizi shule nazo ziangaliwe kwa mkono mrefu, zisiangaliwe kwa namna ya wepesi wepesi, ili kule ambako kuna chanzo, tukitatua tatizo kwenye chanzo tunaweza tukafanikiwa zaidi kuliko tukianza kutatua kwenye matawi, kwa sababu kama mti unaukata matawi wakati shina bado lipo, linaota tu, na likishaota bado tatizo litaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana ajenda.
Kwa kweli maoni yaliyotolewa yote mazuri mno na tujitahidi sana kuyafanyia kazi kivitendo zaidi. Lakini kikubwa ushauri wangu kwanza, wakati tunaliendea hili jambo na tunazidi kutafakari tujue namna gani ya kuliondoa kabisa katika jamii yetu, muhimu sana pawe na tamko rasmi la kamati ya amani ya mkoa, ambalo tamko hilo pia vyombo vya habari vyote vielezwe, lakini pia tuweke muda fulani ambao tutautumia kwenye majukwaa yetu ya msikiti pamoja na makanisa ndani ya mwezi mmoja au ndani ya wiki tatu, kwamba tunazungumzia hili swala katika misikiti yote na makanisa yote. Na hata yule ambaye muumini akihama kanisa hili, akikereka na mahubiri ya kanisa hili, akihama akaenda kanisa jingine, akutane na jambo lile lile linazungumzwa au linakemewa hilo hilo. Kwa ina maana kwamba kwa pamoja tukishirikiana kwa njia hiyo, kwamba sisi tumesema sana, lakini unaweza ukakuta makanisa yetu au misikiti yetu hakuna msikiti au kanisa ambalo linalozungumzia Jumapili au Ijumaa. Ina maana kwamba tuweke muda ambao tunaweza wenyewe tukapanga kwamba kuanzia tarehe fulani ibada tatu, Jumapili tatu au Ijumaa tatu za msikitini, tulikemee hili jambo, na iwe ni mkoa mzima, ni kwamba ujumbe ufike katika mkoa mzima. Na ndio njia nzuri ambayo wenzetu kule Zanzibar wanakabiliana na maadili yakiona yanamomonyoka, wanaungana wachungaji, mashehe, wote wanakuwa na kauli moja, ndani ya mwezi mmoja linazungumzwa jambo moja, na hilo jambo wanahakikisha mpaka wanaona kwamba hivi sasa ujumbe umewafika kwa wote. Kwa hiyo ina maana kwamba ndipo wanapoliacha wanashughulikia na mengine. Na la pili ni kwamba mbali na hilo, ni haya tuliyozungumza kwa kweli yote ni mazuri, tuwafanyie kazi kivitendo zaidi, lakini pia na mkono wa serikali muhimu sana, na hasa hili jambo ambalo lilizungumzwa kama mfano hivi vituo vya anasa hivi kukesha vina ukomo wake. Serikali imeweka utaratibu maalum, muda maalum ambao vituo kama hivi vinatumika mpaka saa ngapi, vinafungwa saa ngapi, na viwe maeneo gani. Hata maeneo yameainishwa. Ukienda ardhi pale ukaona, ukienda jiji wameainisha maeneo gani, lakini vimetapakaa katika jamii yetu kiasi kwamba ndipo wenzetu wanapotumia kuwalaghai na kuwaharibu watoto wetu. Mwisho wangu naishi hapa, na tunaomba kila mmoja wetu, mbali na hivyo na maombi muhimu, kila mmoja atumie nafasi yake kwa muda wake kwa ajili ya kuomba ili jambo liishe, janga hili liishe katika jamii yetu ya Tanzania, sababu nguvu kubwa wenzetu wanaitumia katika kulihamasisha hili jambo, na gharama kubwa sana wanaitumia katika kulihamasisha hili jambo pia. Asante sana.
Sisi ni kioo ambacho kila mmoja akituangalia basi anapata taswira nzuri na ni mfano pia mwema. Sifa ya kiongozi siku zote yeye ndo wa kwanza kuweza kuonesha hali ambayo iwe ni funzo kwa watu wengine pia. Mtume Muhammad SAW ametunasihi katika vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuweza kuzingatia. Jambo la kwanza, kiongozi yeyote anapoonekana katika taswira nzuri, basi hata nyumbani pia ndivyo athari ile ambayo inaonekana nje ndio ambayo ionekane nyumbani pia. Sisi tuna elimu, ni mashehe, ni walimu na kadhalika, lakini pia tuweze kuangalia upande wa wake zetu, kwa sababu wakina mama ndo wanachangia asilimia kubwa kwenye upande wa malezi. Kuna baadhi ya tabia ambazo zinazalika baba hujui, wewe ni kiongozi utaenda huku na kule, lakini nyuma huku hujui. Wake zetu inatakiwa wapate elimu pia, hata watoto zetu pia wasihifadhi tu maneno ya Qur'ani au kahifadhi tu nini maswala tu ya kanisani na kadhalika, kuimba nyimbo na kadhalika. Kinachotakiwa wajue uhalisia wa dini, kigezo cha dini, dini inatutaka nini, wajitambue, kwa sababu sisi tutafanya wema na kadhalika, lakini tutaulizwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wake zenu, watoto zenu, haya ni maua tu na ni mapambo pia. Kwa hiyo tukiacha mfano mwema na athari nzuri, kwa mfano mzuri ninaona sisi ni Waislamu na hata pia upande wa pili Kristo. Mtoto akienda madrasa au kanisani atapewa mafunzo na kadhalika, lakini naona nasikitisha sana hii tabia kwenye upande wa madrasa mbalimbali. Watoto watasoma, kifikia muda wa sala wanatawanyika. Lazima tuweze kutambua kipindi kile muda wa sala ndo darasa kubwa sana kwa watoto wetu kuliko hata kusoma. Mtoto akijua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na anaona athari kwamba baba yangu anasali, kuna baadhi wana imani yani mpaka anatoa na mchozi, anaona kwamba hili jambo kumbe lina msingi mkubwa. Lakini tena mchango wangu kwa kupitia kwenye majumba ya ibada, watoto tusiwakataze kucheza karibu na misikiti au majumba ya ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeyote ambaye anakuwa karibu na yeye basi ndiye anakuwa karibu zaidi. Tukiwafanya waweze kukaa karibu na majumba ya ibada, hata baadaye wanapokuwa wataona kama ni sehemu ya, yani wana majukumu ya kuweza kutawala ile sehemu ni ya kwao, sio kwamba kwa ajili pengine mashehe na kadhalika. Tunaona hii tabia inajengeka kwa sababu watoto wamekuwa wanakatazwa sana kukaa karibu na makanisa, pengine watachezea vitu, wataharibu. Hapana, watoto wanatakiwa wacheze karibu na misikiti au majumba ya ibada kusudi wapate athari, waathirike, kwamba akijua kanuni za pale na mapenzi ya kweli, anaona viashiria mbalimbali. Ile ndo tabia nzuri mtoto inamjenga tangu mdogo mpaka anakuwa. Tunaona manabii wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye umri fulani watoto manabii wa Mwenyezi Mungu tabia zao na hulka zao zilikuwa zinaleta viashiria kwamba hili jambo ni baya na hili jambo ni zuri. Ndio maana tunaona wanaangalia tabia zao tangu udogoni. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, hata kipindi cha chakula kuna baadhi ya watoto wanaalakia chakula, kila mmoja anahitaji apate kingi kuliko mwenzake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyeje? Anakaa pembeni kusubiri. Na kuna aya pia, inna Allaha masabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda sana wanaosubiri na wanafanya pia subira. Kwa hiyo watoto zetu ndo kiakishiria kwetu, kwa sababu siwezi kujua kama wewe shekhe au kiongozi una tabia nzuri, nitajua kwa kupitia mtoto wako au mke wako, kwa sababu hawa ndo watu wako wa kwanza kabisa kuweza kukuwakilisha wewe. Tuwaweke ukaribu na mapenzi ya dhati, lakini pia tuondoe ule nanilie kusema huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Tuweke hali ya umoja. Ninapomuona hata kama ni mtoto wa Kikristo amekosea, na haki ya kumuonya na kumwambia ukweli, kwa sababu Mungu ni wa wote, na manabii wote wa Mwenyezi Mungu alisema tumwabudu Mwenyezi Mungu na tumtii mtume, si ndio? Lakini pia jambo lingine, swala la ulaji. Kuna kanuni moja anasema mtu ambaye anakula sana majani anakuwa mpole kama mbuzi, lakini mtu anayekula sana nyama anakuwa jasiri kama simba. Nina maana gani kuzungumza hii? Nina maana kwamba lazima tuweze kubalance, hata kama ni chakula nyama kidogo, lakini pia na mboga mboga pia kidogo. Hii inamjenga asilia na asili ya tabia ya mtu. Mtu akiwa namna hii anakuwa kwamba kuna sehemu anaweka ukali, kuna sehemu fulani anatia nini? Huruma. Tunaona sifa ya majasiri wote huwa wanakuwepo na kanuni kwamba wale sana nyama wawe majasiri ambao wanakosa kabisa huruma. Sasa hivi kumekuwa na maasi mengi sana, lakini tumeshaambiwa swala la ulaji ndo asili ya tabia ya mtu jinsi inavyozidi kujengeka.
Mtu yeyote ambaye pengine akawa anakula kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakataza, basi asili yake na athari zake ndio zinakuja pale pale moja kwa moja. Kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzika, lakini mzigo wote tunapewa sisi viongozi wa dini, kwa sababu sisi tupo karibu na mioyo ya watu na sisi ndio tunasikilizika. Sababu kama ukidharau kiongozi wa dini anapokuongoza, kwa sababu anakuongoza katika faida hapa duniani na faida huko akhera unakokwenda. Ukiwa na mwelekeo mzuri, ukiwa na tabia njema, hata jamii pia inafurahika. Kuna mfano pia mwingine anasema Mwenyezi Mungu ametia ugumu katika swala la hawala, lakini akaweka uwepesi katika swala la ndoa. Ina maana gani? Kwa maana kwamba unapofanya wema, unapofanya vizuri zaidi, huwa hata ndugu na jamaa na wale wote ambao wako karibu wanaathirika kwa kupitia wewe. Tabia ndo pekee ambayo inaweza kumbadilisha mtu, sio maneno. Maneno yambadilishi mtu hata kidogo. Tabia na hulka ya mtu ndio yenye kumbadilisha mtu. Hata manabii wa Mwenyezi Mungu walifanya vitendo, lakini pia walisema. Kwa tabia, kuna manabii wamedhihakiwa, wametupiwa maneno, wamedhalilishwa. Kwa mfano Muhammad, hata Yesu Kristo tukiona inafikia hatua anapewa maneno kwamba kizazi cha nyoka, sijui mtoto asiyekuwa na baba, sijui nini na nini, mama yako alizini, mtoto wa zina na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatokea mpaka sasa wameweka kana kwamba sasa huyu Muhammad tumkomeshe mpaka asiweze kufikisha ujumbe wake. Lakini tabia ndiyo ambayo inambadilisha mtu. Tukitoka hapa tukaenda huko, kuna vitu vingi sana tutaviona, lakini majukumu yasitupeleke kwamba tukasahau. Unajua, tunapozungumza basi ndo tabia yetu asilia iwepo. Tukiwa kitu kimoja tunazungumza, tunadiskasi, lakini kinachotakiwa, nasisitiza sana, kwanza tabia hii ijengeke misingi katika nyumba zetu nyumbani. Mama apate elimu, awe mfano, yani hata kama umekosea akukumbushe, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunakosea pia, tunasahau, tunaghafirika. Watoto zetu tuweze kuwafanya kana kwamba ni wagonjwa, kwamba muda wote wanatakiwa kukumbusha kama dokta jinsi anavyokumbusha kunywa dawa.
Wangu nigusie kwamba sisi viongozi wa dini upande wa Kristo na Waislamu tunajitahidi sana katika nyumba za ibada kuongelea maadili. Tukiangalia swala la mavazi, nizungumzia mavazi hasa kwa upande wa kike. Hakuna mwanamke au binti ambaye anaweza kaingia katika nyumba ya ibada akiwepo mchungaji au shehe akiwa amevaa yuko hovyo hovyo. Lakini wanapokuwa nje kule, sona mavazi hata yanaleta tashwishi, maana yake yanaleta vishawishi vikubwa sana katika kuchangia mambo kama haya. Mimi nilikuwa naomba kwamba serikali yetu tusaidie kwa jambo moja hili hapa, kwamba huko nje huko tunaona mabinti wamevaa vinguo vya kubana kabisa mpaka na wanaume wazima, na ni jambo ambalo linachangia sana katika kuleta maovu na machafu. Siku moja niko Mwanjelwa hapa, mzee mmoja akaniambia, shehe, nyi Waislamu mnakuwa mko vizuri sana kimavazi, lakini unamuona huyu binti alivyovaa, kavaa chupi iko nje nje na suruali amevaa kabisa kashusha kama vijana watu wanavyotushushia masuruali. Lakini anaambia, unaona, kwa sababu hili jambo sio la Waislamu, ila tu ni jambo la jamii nzima. Kwa pia hili jambo sio Waislamu, ni jambo la jamii nzima. Sasa tunaomba serikali yetu itupe uhuru tunapokuwa nje, kwa sababu mtoto halelewi na mzazi, yani mlezi mhusika. Mtoto ni wa watu wote. Serikali yetu itupe uhuru pale tunapowaona mama wazima wanatembea wamevaa nguo za mbano, tunashindwa kuwakemea kutokana na sheria ya nchi namna ilivyo, kwamba mwache mtu yuko huru na anavyotaka uvaaji wake, anavyotaka kuvaa avae. Sasa tunashindwa hata kumwambia wewe binti, kwani umevaa hivi? Maana tunaona tunakaa ndani ya, tunapanda mabasi, daladala, tunatembea manjiani, mabarabarani, tunakuta mabinti wanatuaibisha. Wanatoka na kanga, wanaweka kwenye mikoba, najitanda nyumbani. Huko akishafika maeneo mengine kule anabadilisha kabisa, anakuwa kama sio yule binti aliyotoka nyumbani. Naomba hili mtufikishie, kwa sababu viongozi wa serikali uko hapa, watufikishie huko serikalini kwamba na sisi tuwe na uhuru. Kila mmoja anapomuona, yani hiyo ndio sheria kwamba anapoonekana binti au mama mzima, utakuta mabinti wengine au mke na mume wanatembea, utadhani sio mke na ukipeleleza ambia huyu mtu anatembea mke na mume, lakini amevaa nguo za mbano kiasi ambacho zinaleta tashwishi au matamanio ya inaleta tashwishi kubwa sana. Hata wale wabakaji Wanafikia mahala yale matirio tu alivyovaa pale na ule mwenendo anaokwenda nao, basi inabidi ashawishike kufanya hilo jambo. Kwa hiyo tunaomba hili kwamba serikali kwamba hili liwe ni kemeo kwa kila mmoja wetu wa Tanzania. Unapomuona mtu amevaa au binti amevaa nguo ambazo hazistahiki, ambazo zinaleta tashwishi na kutaka kuleta maovu, basi tuwe ni wakemeaji wote, sio majambo la shekhe wala mchungaji. Ni mchango wangu.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sina sababu ya kuzirudia, nilikuwa nimeorodhesha hapa, baadaye naona hii imesemwa, nitapita tu juu juu, lakini moja inayotuhusu sisi sote ndio nitaingia kwa undani kwa dakika chache. Kwanza tutambue wazi au tukumbushane wazi kwamba hakuna mmoja anayedai haki kinyume cha yule aliyetoa haki. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa haki ya namna gani binadamu tuishi. Ndio maana alipoona watu wanakosea utaratibu wake, Sodoma na Gomora na nini tumesikia hapa, akasema hawa hawafai na waangamiza. Kwa leo wanaosema wanadai haki lazima warudi kwa Mungu mwenyewe. Kweli aliweka haki hiyo? Tutakuwa waongo. Kwa hiyo lazima hili pia litusaidie. Kwa wale wanaosema wanadai haki za mashoga, za wasagaji, za walawiti, hii si haki. Haki imetoka kwa Mwenyezi Mungu, tuisimamie hiyo. Ye mwenyewe alichukizwa na hayo. Dini zote zinazoeleweka zinasema hivyo, huu ni ukweli. Ya pili, tumeongea habari ya NGO na hata shule mbalimbali hasa za binafsi. Kuna shule kadhaa zinahisiwa. Tuiombe serikali, ina mkono mrefu, ina uwezo wa kutosha, ingie huko na kuangalia kwa kina. Tuiombe serikali kwa hilo. Bahati nzuri tuna M-NEC hapa, yeye anafikisha moja kwa moja, ni jambo jema. Halafu tuangalie pia vituo mbalimbali ambavyo vina ufadhili wa nje ambao tunautilia mashaka. Serikali iangalie huko pia, kwa sababu wanatumia hao watu wanatumia pesa nyingi sana kuharibu kizazi. Tena muhimili wa mahakama, nafikiri ni wakati mzuri sasa wa kuangalia kwa pekee jambo hili, kwa sababu ikionekana watu wanahukumiwa, taratibu jamii inaanza kurudi. Na bahati nzuri sheria zipo, ametuambia hapa shehe wetu, ipo sheria inasema kifungo cha maisha au sio chini ya miaka 30. Zipo kabisa. Kwa hiyo ni swala tu la kusimamia sheria hizo, alafu tunaweza tukaanza taratibu kurudi au kuwarudisha hao ambao wamepotoka. Tena sisi viongozi wa dini ndio tuna wajibu mkubwa sana, kwa sababu swala hili ni swala la kimaadili. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini, viongozi wa kiroho ndio uwanja wetu. Ni wazi hatuna serikali, hatuna dola, lakini maneno yetu yana nguvu. Tukiamua kuponya, tunaponya. Tukiamua kuangamiza, tunaangamiza. Tumeona wangapi wameangamizwa. Shehe, umeongea habari ya Kenya. Karibu watu zaidi ya 95 sinaonekana wamekufa na bado wanaendelea. Kiongozi wa dini. Kwa hiyo sasa kama sisi tuna nguvu hiyo, hebu sisi viongozi tusimamie nguvu hiyo itumike vizuri. Tuna watu chini yetu tunawapatia mamlaka ya kufundisha madrasa, Sunday school na nini. Tujiulize, je, ni watu sahihi? Ila kwanza, kila pili tufuatilie huko huko kwenye madrasa, kwenye Sunday school, yawezekana wengine ndio wanawaharibu watoto wetu kwa mgongo huo kwamba ni viongozi wa dini wanafundisha maadili. Wengine wanaenda kinyume, nao ni binadamu kama tulivyo wengine. Tuwasimamie, tuhakikishe kile kinachofundishwa ni sahihi. Tuwaulize mtoto mmoja mmoja wakati fulani, tuwaruhusu wazazi wao waende washiriki, waongee, waseme, watoe mawazo yao. Lakini pia kuna hao ambao wameshaharibika, tuna uwezo kisaikolojia kuwaita, tutafute nafasi, tuwaite moja moja, tuanze kuwaponya kisaikolojia. Wanaweza baadhi yao unaweza tukawapata, tusiwakatie tamaa. Tuwaite, tuongee nao, tuwatibu kisaikolojia, tuwapeleke kwa wataalamu wa afya, taratibu tutaanza kuwarudisha. Tukisema wamepotea au wameharibika, tuweke pembeni, tulinde hawa walio wazima, au wataharibu zaidi, kwa sababu wana ushawishi mbalimbali, wana nguvu mbalimbali. Na hivi tuone sisi kama viongozi wa dini tunatimizaje wajibu wetu. Kweli hili la maadili hatuwezi kukwepa, tuna wajibu mkubwa wa kufanya na lazima tutimize wajibu kadiri ya miongozo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na mwisho, kama alivyosema wengine wote, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatuwezi. Ni jambo zito, ni jambo kubwa, lazima tupige magoti usiku na mchana, Tufanye dua, tufanye sala mbalimbali ili Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Asanteni sana.
Mengi pia yamesemwa, nilikuwa na orodha ndefu ya mambo ambayo nitaka kusema, lakini mengine nikawa na tick hili limesemwa, limesemwa. Kwa hiyo mengi nimejikuta tayari yameshasemwa. Lakini wakati tunajadili hili, tunajaribu kuiangalia jamii yetu baada ya miaka 10, baada ya miaka 25, 50, 100 na kadhalika, kwamba kwa trend hii, yani kwa mwelekeo huu namna ulivyo, baada ya miaka 50 kwa mfano au 100 tutakuwa wapi? Na tunasoma vitabu vya dini na mara nyingi vinaelezea kwa kifupi sana na sehemu kubwa unakuta vimeelezea matokeo kwa mfano ya kilichotokea kwa hawa watu wa Lut kwa mfano au Sodoma na Gomora. Lakini najaribu kuangalia pia hili jambo alikuja ghafla, kwa maana ya kwamba pale tumeelezewa zaidi pale adhabu hii ilipotokea, lakini hili jambo hata katika jamii hiyo nalo pengine lilianza taratibu taratibu likaendelea mpaka likafikia katika hatua hiyo, mpaka Mwenyezi Mungu akaamua kuiangamiza hiyo jamii. Kwa linaanza taratibu hivyo hivyo. Ndio maana nasema najaribu kuiangalia jamii ndani ya miaka 20, 25, 50, 100 ijayo kama trend, yani kama mwelekeo ndio huu, jamii itakuwa wapi? Lakini niungane na mengi ambayo yamesemwa na niseme kwamba tuanze kwa kuiangalia jamii katika ile unit ya jamii, yani msingi wa jamii ambao ni familia. Sasa lazima tuanzie huku katika familia, ambao sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunailea jamii kwa kuanzia katika ngazi hii ya familia. Sasa ukiangalia familia zetu nyingi sasa hivi zina changamoto nyingi sana za kimaadili, za kimalezi na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa sana kwa kuitazama jamii kwa kuanzia ngazi ya familia. Familia hizi za jamii tunayoiongoza ziko katika hali gani na nini tunaweza tukafanya, kwa maana ya kusisitiza malezi na kupeleka elimu ya kiroho katika ngazi hizo za kifamilia, na kuwafanya hawa watoto sasa waanze kujitambua kuanzia wakiwa wadogo, kwa sababu wasipojitambua kuanzia wakiwa wadogo ndio wanaendelea sasa taratibu. Atakwenda boarding school kwa mfano, na imekuwa trend sana siku hizi kwa wazazi wengi wanaona kwenda kuwapeleka watoto wao boarding school ni kama vile fahari fulani. Kwa hiyo watoto mpaka shule za msingi siku hizi wanapelekwa boarding school. Akienda kule boarding school, na pia hatujaweka misingi mizuri kule ya elimu ya dini katika hizi shule za boarding, kwa dini zote, kwa maana ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo. Huku tunatakiwa kuweka msisitizo mkubwa sana, kwa sababu kama sisi hatujaweka misingi kule, kwa maana ya kupeleka walimu sahihi wa kutoa elimu sahihi kule kuhusiana na vijana wale na maadili yao kwa ujumla, tunatengeneza tunaita void au vacuum. Tunatengeneza nafasi ambayo ni rahisi sasa kujazwa na mtu mwingine. Kwa vile sisi kama viongozi wa dini tumejiweka nyuma kidogo katika jamii, kwa maana ya zile boarding schools, kwa maana ya walimu wanaoenda kufundisha kule elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na ya Kikristo. Hii nafasi sasa ambayo inaachwa inachukuliwa na wengine kwa kufundisha mambo ambayo yako kinyume na maadili ya hizi dini. Kwa hiyo hapa pia kuna changamoto kubwa sana, na kwa vile pia tuna viongozi wa kutoka maeneo mbalimbali, kwa maana ya mpaka ngazi ya wilaya, ni vyema tukaliangalia hilo pia. Kama kuna boarding schools katika maeneo yetu ambayo tunayasimamia, je, kuna namna yoyote tunafikisha elimu hii ya dini na maadili katika zile shule, au tuko nyuma? Kwa hiyo tunawaachia wengine nafasi ile void ya kuweza kuingiza kile ambacho wao wanakitaka. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, nikasema niliseme pia. Lakini kwa upande wa serikali yameelezwa mengi, tuieleze serikali, tuiamshe serikali, lakini nikafikiria pia pamoja na kwamba tuna M-NEC hapa anaweza kuyafikisha hapa haya ambayo tunasema kwa wahusika, lakini ni vyema pia tukafanya kama itawezekana kikao kimoja ikawa pengine maalum, tukawaita na wahusika, kwa maana wawakilishi wa vyombo mbalimbali au mamlaka mbalimbali za serikali. Tunaweza tukamuita afisa ustawi wa jamii kwa mfano mkoa, tukamuita labda afisa usalama wa mkoa anayehusika na masuala ya kipolisi, mahakama na kadhalika, wale ambao wanahusika na masuala haya kwa namna moja au nyingine, tukawaeleza na wakayasikia haya moja kwa moja, nafikiri inaweza ikawa na tija zaidi. Pamoja na kwamba M-NEC tunaamini atayafikisha haya, Lakini hilo pia linaweza likasaidia. Siku moja tukafanya kikao nao tukawaeleza changamoto, na wao pia wanazo changamoto ambazo wao wamezipata au wamezisikia kwa namna yao. Na ukikaa na afisa ustawi wa jamii wa mkoa au wilaya, naye atakwambia pia changamoto na ambayo yeye ameyasikia na anayafahamu. Tukiyajadili kwa pamoja, nafikiri tunaweza tukawa na way forward au njia ya kwenda mbele ya pamoja ambayo itakuwa ni bora zaidi. Baadhi, salamu alaykum. Nashukuru sana.
Kawa ni wenye kufikia hatua kuoana jinsia moja, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa dini tunatakiwa tulikemee sana, na uzuri kwamba viongozi wote wa dini ndio tumo katika kamati hii. Kwa hiyo tukiwa ni wenye kupeana mikakati sasa ya kwamba tuweze kufikisha katika maeneo yetu sisi kama viongozi na kuwafahamisha wale ambao wako chini yetu jambo hili, tuwe ni wenye kulizungumza mara kwa mara katika maeneo yetu ya ibada, lakini pia katika maeneo mbalimbali ambayo watu wanakutana, katika misiba, katika maharusi, katika sherehe mbalimbali. Ikiwa una mada yako unazungumza kuhusu swala la harusi, lakini mwishoni usikose kulizungumzia jambo hili ili watu waweze kuelewa madhara ya jambo hili, na tukilinde kizazi chetu na tulinde pia vile vile jamii ya Kitanzania. Unaweza ukasema kwamba wale waliosoma sana kwamba ndio wameelimika. Inawezekana kwamba kusoma kwao sasa kumewafanya wawe wajinga, maana wanatetea kwamba ni haki ya kibinadamu nayo pia hii anastahiki mtu kupewa. Huo sasa hivi umefikia ni wenda wazimu, na inabidi sasa tuseme hata kama hao wanaosema haya kutetea ni watu wenye nafasi zao, ni watu wenye heshima zao, lakini wenyewe wamekosa heshima kwa kuyazungumzia masala kama haya. Manake kama itakuwa mtu mwanamme na mwanamme wanaoana, manake hakutopatikana kizazi. Kizazi hakiwezi kupatikana kwa mazingira hayo hata wakae miaka 10. Kwa hiyo hili ni jambo la kulikemea sana, na hii ndiyo kamati hasa ya kuweza kulisimamia jambo hili. Kwa hiyo kama mwenyekiti wetu, kiongozi wetu, ni vyema sana basi tuweke mikakati maalum ya kuweza kulifanyia kazi jambo hili na kuweza Amani.
Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na meza kuu huko mliokaa huko mbele, nadhani mmomonyoko wa maadili umekithiri. Kama tunavyoshuhudia, hali imekuwa mbaya hasa katika maeneo yetu tunayoishi. Lakini pia tatizo kubwa ni masuala mazima pia ya ushirikina, kwamba watu wanakwenda sana katika hizi sehemu kutembea na vijana wa watoto wadogo, vijana wa kiume wadogo, mabinti wadogo wadogo, lakini pia wengine wanadiriki pia kutembea na mazao wazazi waliowazaa. Ni kwa sababu ya swala zima la ushirikina, wao wanatafuta mali. Hili pia nalo Mheshimiwa Mwenyekiti lipo. Ndio maana pia mauaji yamekuwa mengi, yamekithiri kweli kweli katika maeneo yetu, kwa sababu inafika kipindi sasa watu wanaanza kuumbuana. Kwa kuwa watu wanaumbuana, hasa nani anayekubali kwamba atie aibu, ndio mauaji hapo yanapotokea. Lakini pia swala jingine, viongozi wa dini tunajitahidi sana kukemea, tunasema sana kwenye majukwaa, lakini kama alivyosema pale Shahidi Tua, tuendelee labda tena yani kupeleka ujumbe zaidi tutakapokuwa tunakutana aidha labda kwenye misiba, kwenye maharusi na kwenye makongamano ya aina mbalimbali tunayokutana, tulizungumze sana swala hili, yani tulipe kipaumbele. Nadhani tukifanya hivyo kidogo itatusaidia kupunguza wimbi hili. Lakini pia swala hili la ushoga, tunasikia kuna baadhi ya watu pia wanajiandikisha. Kuna watu wametoka huko walikotoka na wanakuwa katika maeneo haya kwenye majumba ya starehe haya, watu wanaandikisha hivyo, bwana huko tayari. Nasikia pia wanatumika hata viongozi wa dini pia, Bwana uko tayari bwana, kama utaniletea watu 50 basi mimi nitakufanyia kitu fulani. Kama utaniletea watu 100. Na hili tuliangalie, wanatumia sana sana kwenye haya majumba yetu, haya majumba ya starehe, ni mavilabu. Lakini pia swala jingine, haya majumba yanakesha mno usiku kucha, ndio kazi ambazo mwenyekiti anazifanya. Kwa hiyo pia nayo yanachangia pia mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, kwa sababu wanakesha, mambo mengi ya anasa wanayafanya sana huko, na unakuta mule vijana wadogo wadogo wamo mule wanaendelea kufanya starehe zao na wanadanganywa kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, tujitahidi sana kukemea hivyo, tujitahidi sana kuwazuia na kuwaasa vile vile wananchi wetu, ndugu zetu tunaoishi nao, ili kusudi hili swala labda huenda labda Mwenyezi Mungu anaweza akajalia heri kwamba hili swala labda likapungua au kama sio kuisha kabisa. Mimi nadhani mwenyekiti, tujitahidi. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ya kwangu sana ni hayo.
Mwenyekiti, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la mambo ya ulawiti, ubakaji, usagaji na mambo pia ya watu kujiua, watu kuachana, watu kushtakiana na mambo mengine mengi. Na haya yanasababishwa na nini? Kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii zetu, lakini pia na watu wamefika hatua wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe na mgeni rasmi, sababu kubwa ukija ukiangalia, tumeacha malezi sisi wazazi tumeyapeleka mahala tofauti. Kwa mfano, unakuta leo hii mtoto mdogo hana kwanza hata mapenzi na mama yake. Zamani sisi wote hapa ni mashahidi, watu tulikuwa tunanyonyeshwa miaka 2, yaani ile na mpaka miaka 3 mtoto anakwenda kule, anarudi anamwambia mama nataka kunyonya, mama anakaa anamnyonyesha. Ile ilikuwa inatengeneza upendo. Leo watoto wananyonya miezi 3, wanaachishwa kunyonyeshwa, wanakwenda boarding school. Walimu, mtoto anaamshwa saa 11 alfajiri, yaani ndio wamepewa sasa ulezi sasa walimu. Wazazi wameacha yale majukumu. Kwa hiyo hata tabia za watoto wazazi tumekuwa sasa hatuzijui. Kwa hiyo haya mambo yanavyokuwa yanatokea, inawezekana kule wanakokwenda, tumeshuhudia maeneo mengi walimu ndio wanakuwa wao ndio chanzo cha kuyafanya mambo haya na nini. Sisi kwenye hizi nafasi zingine za kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, tunashuhudia mambo mengi. Tuna kesi nyingi sana tunaziona. Watoto, mtoto mdogo kabisa mpaka hata ukimuona unaumia, unaambiwa mtoto kisha haribika. Na anasema bana, mimi nimetishiwa, nimeambiwa nikisema sijui itakuwa hivi. Umepewa nini? Nimepewa nani? Pipi. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, pia kuna matukio, kuna watoto, matukio tunayapata na polisi taarifa wanakuwa wanazo. Kuna watoto wanatumika, wanakuwa wanapewa simu na wale watu ambao wanaotumia mambo haya ya wizi. Ikifika saa fulani anakwenda anampa ile simu, anampigia mtoto mdogo ndani ya nyumba yako, umefunga vizuri, lakini wenyewe wanajua namna hata ya kutoka. Wanakwenda wanaiba kwenye maduka ya watu huko na nini, yeye anakwenda anapewa 5,000 kule, aliiba labda 500,000 laki ngapi. Haya matukio pia yapo. Lakini pia tunabaini katika mambo yetu pia ya kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona hapa eneo tuliopo hapa la Mafiati kuna watu wanaojiuza. Sasa ile imefika hatua hata kwenye maeneo yetu watu wanavunja ndoa zao, wanakuja kukaa kwenye maeneo haya kwa sababu wanaona huku wanafaidika kuliko akiwa kwenye familia yake. Sasa wanapoachana kule ndio na wale watoto sasa wanafika sasa hatua wanashindwa pakwenda, ndio tunawakuta hao watoto sasa machokoraa, wengine ndio Mheshimiwa Mwenyekiti wanakuja wanazalika sasa, wanafanyiwa vitendo hivyo ili wapate tu hela na nini. Kwa hiyo ni wimbi kubwa sana ili lililopo. Lakini nini sasa kifanyike? Tunatakiwa sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia maadili, basi tuhubiri sana, tuwarudishe wazazi kwenye mapenzi kwa watoto wao na kujua hawa watoto mienendo yao ikoje. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia katika eneo hili. Asante sana.
Yanayofanyika duniani, jogoo wanasikika, anasema hawa ndio watu wangu wabaya, nitaondoa kipande hiki. Mungu anasema wajaalna safilaha alia, tukakigeuza toka juu, tukaangamiza kizazi chote. Lakini bado ile nubdha ipo, Moja moja ilikuwepo. Sisi wakati tunasoma miaka 70 Dar es Salaam pale yalikuwepo haya mambo ya kishoga shoga, lakini kwa mmoja mmoja, na walikuwa wananyoshana kidole kabisa. Mimi mpaka leo ninawafahamu, nilikuwa nawajua miaka ile 76, 75 mpaka 80, mimi nasoma Dar es Salaam, najua fulani fulani shoga fulani fulani. Wao walikutumia lugha zile kwamba msenge bwana, msenge msenge ule, namuona kweli dalili zote za kike kike. Haya Zanzibar ndio yalikuwa zaidi mambo haya, Mombasa huko maeneo ya pwani pwani sana, Tanga, Lamu huko yalitokea, Malindi, haya mambo, lakini kwa ile moja moja. Lakini sasa tadaa alaikumul umam kama tadaa alakalatu ila kaswati, watatokea watu kutengeneza neno baya kwa gharama yoyote, alimradi wafisidi ile tabia njema iliyokuwa duniani. Sasa mwenyekiti kasema hapa tuna wasiwasi pengine kuna likundi ambalo lina fadhili haya mambo kwamba iwe hivi basi tuone hivi. Allahu yaalam kwa ajili ya nini sijui. Tumesikia mambo mengi wanafanya hayo kwamba wanafadhili kitu kiharibike mpaka yale maadili ya kidini na ya Mungu yaondoke. Sasa kwa nini balaa isizidi? Kwa nini balaa isizidi? Kwa nini mvua isinyeshe? Kwa nini tusiuane kwa wenyewe kwa wenyewe? Kwa sababu kwa yale ambayo tunafanya sisi. Lakini sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kuyazuia haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha, baada yangu mimi mbele naona kuna mambo mengi sana yatatokea mabaya mabaya zaidi, lakini kuna mambo hata nyinyi mtayakosea. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, madha nafal, tutafanya nini wakati huo sasa? Akasema maneno mawili ambayo tutamalizia kwa maneno hayo tu, tuaduna alhaqa alladhi lakum wa tasaluna Allah alladhi alaykum, simameni katika haki na mstari, kukanya, kuyazuia kwa nguvu zenu zote, hata kwa ugomvi fanyeni, lakini upande wa pili muombeni Mungu aliondoe hilo. Katika mambo yetu ya misikiti na makanisa, tumuombe Mungu atuondolee haya, tusibaki tunazuia tu, hapana, lakini tumuombe Mungu, pengine kuna sehemu sisi wenyewe tumekosea, Mwenyezi Mungu analeta balaa hili. Tumwambie ya Rabbi, kama kwa hili hebu tuondolee. Tulianza kusikia mambo mengi huko huko, sasa yanakuja kwetu nje ya mila zetu za Kiafrika, desturi zetu za Kiafrika. Mimi naona nasema tunakemea, lakini tuendelee kukemea. Hakuna raha gani katika hili? Mpaka inafika mahala inawezekana kuna kitu ambacho kiko nje ya dini kinataka kufisidi dini za watu, lakini pia na mambo ya kishirikina. Inawezekana kwa mtu tamaa tu ya dunia, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, upewe utakapopewa, lakini wewe una ukomo wa kuondoka. Kama Mungu kakupa 60, 70, kakupendelea 90, lakini utaondoka na utaacha kitu ambacho sio sahihi. Utachuma mali nje ya kawaida, hata raha yake namna ya kutumia sivyo hivyo. Kwa mimi nasema sisi viongozi wa dini, lakini pia hata viongozi wa serikali tuna haki ya kulizuia kwa nguvu zote. Na sisi hasa upande wa dini tuone kama ni jukumu letu, iko juu ya shingo yetu. Kama hatukulisimamia kwa haki kabisa, tuone siku kuna Mungu atatuliza katika hili. Tusione wakina fulani wanafanya, tuone hata kwangu linanigusa, nipate aibu mimi kama kiongozi wa dini. Kwa nini Muislamu mwenzangu yuko hivyo? Apate aibu wewe padri au mchungaji, kwa nini muumini wangu yuko namna hiyo? Tukemee moja kwa moja kwa nguvu zote. Na niungane pia na mjumbe aliyesema hapa kwamba tutumie nafasi kubwa kwenye kuwafundisha watoto maadili. Ni kweli kuna watoto unaweza ukawafundisha na watoto wanaongozwa na wewe na Mungu mwenyewe. Baada ya kutia maneno yako muombe Mungu. Sisi Waislamu tumeambiwa katika dua zetu, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, mpaka mbele nasema wa aslih li fi dhurriyyati. Mwenyezi Mungu tengeneza kizazi changu, wape maadili, lakini huku kimuomba Mungu akuongoze. Na tutumie vituo vya kufundisha watoto kuwalisha kiroho, wajue ili neno baya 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 kabisa, ukifanya hivi litakuwa hivi na litaleta madhara haya. Na ni kweli kama sisi hatukusimama kidete kabisa, manake safari moja Jibril aliambiwa akaangamiza eneo. Wakati huo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda eneo, akamwambia ya Rabbi, yuko mja wako mwema hapa, nashindwa kuharibu. Anasema hapana, huyo bihi fabda, huyo tuanza naye huyo ndo. Kwa nini? Anasema huyo alikuwa ndio ile kanu la yatanahauna an munkarin faalu, anaona neno lakini hakemei, nalo tatizo. Huyo yuanza naye, hata kama mwema ni muumini kweli, lakini anza naye kwa sababu anaona tatizo lakini hakemei, kwamba naye anaingia kwenye jukumu. Kemea, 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 kuna siku utasikika. Salamu alaykum.
Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, mimi niunge tu mkono hoja zote zilizochangiwa na wajumbe, ila nina moja tu ambalo nataka nisisitize na kulitolea rai. Maadili ni kitu cha msingi mno, na maadili yanaanza pale kwenye chimbuko au msingi, kama walivyozungumza wajumbe, hususan kwenye mashule yetu ya msingi, kwa sababu tunaye mgeni rasmi, hili nalo alichukue. Shule zetu za msingi, watoto wetu sasa hivi asilimia nyingi kabisa hawapati malezi ya wazazi. Mazazi wanayachukua, malezi yanapatikana kule shuleni. Imefikia mahala kwamba wanafunzi wale wanakwenda shuleni saa 10 wanatoka, wakitoka wanaambiwa warudi tena shuleni mpaka saa 2 za usiku, watoto bado wako shuleni. Kwa hiyo jukumu au masala kama haya yaliyojitokeza ya ulawiti na mengi yaliyojitokeza, ni rahisi sana wale watoto kuyapata kwa sababu hawana malezi yale ya wazazi. Usimamizi wa wazazi unakuwa ni mdogo kuliko wanavyojitawala. Ushahidi, siku moja mimi natoka nyumbani kwenda kusali Isha saa 2, nakutana na vijana tena wa kike wadogo wanatoka sehemu. Nyinyi mnatoka wapi saa hizi? Anasema tulikuwa kwenye kikundi cha shuleni, tulikuwa tunasoma saa 2, wako peke yao. Sasa watoto wa namna hii ni rahisi sana kuja kupatikana na matatizo kama haya. Kwa hiyo mimi niombe kwa upande wa serikali iliangalie na hili, tuition zimezidi mno mpaka usiku. Kwa hiyo hili nalo likiangaliwa linaweza likatusaidia tukanusuru hiki kizazi ambacho ndicho tunachokitegemea kwa baadaye. Mwisho niunge mkono tu hoja kwamba sisi viongozi wa dini tukemee na vile vile tumuelekee sasa Mwenyezi Mungu kumuomba, tuombe dua kwa ajili ya matukio kama haya ili ayapunguze inshallah. Nashukuru.
Yote yaliyosemwa mazuri kwamba jukumu hatulikwepi kuhusiana na janga hili inatuhusu, lakini niungane kusema ya kwamba kweli tunahitaji kuendelea kukemea bila kunyamaza, lakini na kumwomba Mwenyezi Mungu kutusaidia. Niongeze tu wazo moja ambalo pia ni changamoto tunapoendelea, lakini nadhani ni upande wa serikali yetu pia kutusaidia. Kwa mfano, kuna hizi taratibu za kimagharibi ambazo pia zimechangia sana athari. Kwa mfano, tunasema mtoto ana haki ya kusikilizwa, ana haki vitu vinavyofanana na hivi. Navyo hivi vinasaidia sana kuingiza mmomonyoko wa mahali ambapo tunafikia. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Songwe mahali fulani, tulikuwa tunazungumza haya ya maswala. Mwalimu mmoja akasema ni kweli kuhusiana na masomo nayo kuna changamoto. Kwenye somo la civics mwalimu mmoja akasema zamani kulikuwa na aina 3 au 4 za familia. Siku hizi kuna vitabu vimekuja, mimi sijavithibitisha, lakini wanasema vimekuja aina ya ndoa nyingine, wanachora kabisa picha ya mwanaume na mwanamke. Sasa hivi vitu kuna waziri wa elimu, waziri wa nini. Sasa unajiuliza vinapateje nafasi ya kuingia. Kwa hiyo kama walivyosema watu wengine katika kuchangia, tungeiomba sana pia serikali hata upande wa silabasi zetu za masomo visaidie, kwa sababu mambo haya yanapenya humo pia yanaingia humo. Mengine mengi wenzangu wamesema, niseme tu tuendelee kushikamana kwamba upande wa Kristo tukikemea, upande wa Islamu akikemea, basi tunaweza kuwa pamoja, ikasaidia katika jamii kwamba huyu kwenda pembeni itakuwa ni vigumu sana. Asanteni sana.
Inaruhusu au ina entertain mambo machafu ambayo tunasikia ndani ya jamii sasa. Na kwa maana hiyo, na hili liwe noted kwamba isije ikatokea kundi lolote likatumia mwamvuli wa dini kuhalalisha haya machafu. Mheshimiwa Father Padre amesema vizuri sana, amesema hata kwa mwamvuli kwamba ni haki za kibinadamu, basi waende kwa Mwenyezi Mungu akamdai ambaye ameyafanya jinsi tulivyo katika ustaarabu huu. Kwa hiyo haki inayodaiwa, usimdai binadamu mwenzako, mdai Mungu. Kwa hiyo mwamvuli wowote Tena bahati mbaya, afadhali baraza la wenzetu kutoka BAKWATA kwa usalama kidogo, sijasikia kama inatumika kwa ajili ya kuhalalisha haya, lakini kuna makundi ambayo yanatumia Biblia kuhalalisha uchafu. Tunasikia kwamba kuna Biblia ambazo zimetolewa, zingine ambazo bado sijaziona, kuhalalisha uchafu huu. Tena very tricky, wanaweza kutumia kwa maana hii kwamba serikali yetu haina dini, ili serikali iwe na kigumizi namna kuwashughulikia hao watu tu. Wanasema tunatumia Biblia hii, wasikamatwe kwa sababu sisi tunatumia. Nyinyi serikali imesema nchi yetu kati haina dini, kwa hiyo sisi ni dini ina. Hapana, mwamvuli wowote wa kidini hata kwa kutumia vitabu vitakatifu usitumike kuhalalisha uchafu wa namna hii. Nitaka kwa kuwa baadaye tutakuwa na mapatano na tunakuja pamoja kwenye mapatano na maazimio yetu, ili iwe pia noted katika hili. Lakini pia ifahamike kwamba wengine wamesema wengi kwamba hili jambo ambalo tunataka sasa kuingia kwa nguvu, tutumie tafiti, wengine wamesema, lakini kwa ujasiri, kwa maombi na kukemea, tunashughulika na jambo ambalo tumechelewa. Kama ni pesa zimetumika sana na muda umetumika. Nimefurahi Sheikh amesema yalianza kule nyuma miaka 70 mahali fulani mtu mmoja mmoja. Yaani kama kujijenga umeshajengea. Kwa hiyo tunaenda kupambana na jitu ambalo tayari limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo sio vita za mama, jambo ambalo ni dogo, too serious. Kwamba tunakwenda kukutana na kitu ambacho kwa kweli kimeshaota mizizi, lakini wajibu wetu kama ni kufundisha kwa bidii, kama ni kukemea kwa bidii, lakini pia upande wa pili tunahitaji pia hata nguvu na msaada wa serikali pia. Tunapojitoa namna hii kwa ajili ya kuwalea watoto wetu mafundisho, tupewe na muda pia wa kuwalea. Kama tunakwenda kufundisha, basi ionekane pia na serikali ipo jirani. Yametajwa mambo mengi kwa pamoja. Tumetaja ubakaji, tumetaja ukatili wa namna yote, si ulawiti, lakini pia hata ushoga. Kuna watu ambao pengine mmoja amesema hapa kwamba maadili ya malezi yamekuwa sasa yanapungua kwa sababu aina lifestyle ambayo tunaishi ndio zinazoathiri hata kwamba tusina muda kwa ajili ya malezi. Mimi nimewahi kushuhudia, sio nimesimuliwa. Siku moja nimetoka safari mahali fulani, ninapita, nilikuwa nimechelewa kufika na kuja hapa Mbeya, tuna drive gari mida ya saa 7 usiku hapa Mafyate hapa kwenye mataa, nikutana na watu wako uchi, mabinti, yaani wanakimbia huku na huku, afu na taxi zinapita kwa tunachukua hapa. Sio kwamba nasimuliwa, nilishtuka nikasema hivi naona nini, mashetani? Mabinti wako uchi saa 7 usiku, piteni hapa mitaa hii, mtakutana vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo tumechelewa. Lakini kuna tukio lingine ambalo limekutokea tena maeneo ya Mbeya, siyasemi kabla, yani sasa hii tukio lilikuwa la miaka kama 10 iliyopita. Nina drive gari kutoka kumweka mgonjwa mmoja mahali mida ya saa 4 saa 5. Ninarudi nakuta kuna mabinti kama watatu wamesimama mitaa fulani, sio hapa tena, kama vile wanahitaji msaada, wasafiri wanaomba lift kwenda mahali fulani. Mmoja ameshika na kibegi hapa. Sasa wamekazana kwa bidii kule, wanasimamisha gari. Sasa mimi mwoga sana kusimamisha gari, lakini jinsi alivyokuwa anasimamisha kwa bidii yule binti, nikaona kuna shida hapa. Yaani amesimamisha afu anaonyesha kama vile, yani kama vile kuna jambo fulani la hatari.
Anaweza kufanya uhalifu hata nje na mji kwa kutumia teknolojia. Mtu anaweza kufanya uhalifu tukiwa kanisani mle mle kwa kutumia nini? Teknolojia. Mimi nafikiri tuongeze nguvu na ujuzi zaidi. Daktari upo pale. Kama tutaenda kwa akili hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, tunaweza tukaishia tu kama alivyosema Shehe, tukafika mahala tukamlaumu Mungu. Hawa walioleta haya mambo walileta pamoja na ubunifu, si ndivyo? Walileta kitu, wakaanzia kitu cha teknolojia. Leo hii watoto wetu darasa la pili wanamiliki simu, si ndivyo jamani?
Ndio.
Sasa wakati mnakemea maadili, hamkemei kusambaa kwa teknolojia mbaya. Teknolojia hii haikuja kwa ajili ya mambo mazuri peke yake.
Kila jambo linavyokuja, magari yanavyokuja, yanakuja na mambo haya kutuletea raha ya kusafiri, lakini na majanga mnayasikia, si ndivyo jamani? Na majanga mna hizi AC zinawashwa hizi, si ndivyo? Zinatoa jasho, mnasema joto, si ndivyo? Lakini na majanga ya AC mnayajua, ni pamoja na kuzuia jasho lisitoke na magonjwa mengine ya sukari yanakuja, si ndivyo? Kwa mimi niliwaambia watu lazima tufike mahala tuende kiupana na tuende kisayansi. Dunia ya sasa sio dunia ya kipindi hicho. Kwa tusidanganyane kwamba tunaweza tukacontrol hivi vitu kirahisi rahisi bila kuwa na mabadiliko makubwa ya teknolojia. Mimi andiko ambalo najua wataweka na wenzangu, tutadili sana na udhibiti wa teknolojia, tutadili sana na maadili, yani maanake kuanzia nyumbani. Na tunapozungumzia maadili ni pamoja na yale yanayotuzunguka, ni pamoja, amesema hapa tuna nyumba za starehe nyingi, tumedhibiti. Tumedhibiti. Ukitoka nje kuna baa, mnashindwa kuongea kwa sababu zinaingiza fedha, lakini mmesahau fedha inakuja na madhara. Yani mnachagua vya kuongea, yani mnachagua kwamba tukiongea kuhusu labda baa kuna watu wa baa watatuchukia. No, tukiamua kurekebisha jambo lazima tukanyage wengine, yani lazima tukubaliane njia tunaoipita, kuna wengine watakanyagwa, na wakikanyagwa kwa sababu tunarekebisha jamii lazima wakubali maumivu. Tumeelewana jamani? Lazima tukubali, tusichague. Lazima tukiamua kwamba tunakanyaga, tunakanyaga moja kwa moja, atakayekanyagwa ndio huyo huyo huyo, mradi sisi tunataka kuleta mabadiliko. Yes, lazima tukubaliane tu kwamba haiwezekani kwamba tunazunguka sasa na watu na makazi, wakati nyinyi viongozi wa dini mnapiga kelele, mnadhibiti mmomonyoko wa maadili makanisani na kwenye semina za ndoa, semina za nini, mpaka kwenye misiba mnazungumza, si ndivyo? Sisi tunaohubiriwa tumejiandaa kiasi gani huko barabarani? Mmekituhubiria nyie mchungaji Mwakihaba, mkishatuhubiria askofu, tukishatoka pale KKT pale, tukitoka nje pale tunakutana, tukipanda kwenye magari yetu tu tunakutana na miziki inayotuhamasisha. Hatuweki miziki inayotuambia maneno ya Mungu wala mawaidha ya shehe, tunabadilisha. Hata mkiangalia kwenye sherehe nyenye mkihudhuria pale, sherehe iko pure kabisa, ina mambo ya Mungu, si ndivyo? Lakini nyimbo zinazopigwa, mimi juzi nilikuwa nadhibiti pale kwenye graduation yangu, niliwaambia kwa sababu niko shuleni nisisikie nyimbo yoyote ya mtaani huko, kwa sababu hii sio eneo lake. Nataka nisikie nyimbo inayohusiana na maadili mema. Maanake mchague za Kiislamu au za Kristo, mniwekee kaswida hapo, mniwekee na nini. Wakaja pale wakaniambia, jamani, nimewaruhusu mpendeze, nimewaruhusu muimbe, nimewaruhusu, lakini sijawaruhusu muharibu mazingira ya tabia. Tumeelewana jamani? Lakini tukiingia kwenye maharusi saizi hivi, nyimbo za Mungu ngapi zinapigwa? Ngapi zinapigwa? Tukienda kufungisha ngapi zinapigwa? Mnahesabu hivi? Kama haijapigwa moja ambayo inahusiana na kucheza ni nusu, inapigwa kidogo alafu inazimwa haraka sana, alafu inapigwa ile nyimbo sasa yenyewe. Sasa lazima twende. Mimi nimechagua kuzungumza ukweli kwamba mabadiliko ambayo tunayasema ya moja kwa moja, ni waombe tuwe tusimame. Kama ni sisi wanasiasa tunaharibu, mtuseme, tuambieni. Mimi niwaambia huna namna ya kuchagua kusema dhambi. Kama unataka kuisema dhambi lazima uiseme, hata kama kuna mtoto wako anahusika kwenye hiyo dhambi, lazima ukubaliane tu kwamba nitaisema hii dhambi na mtoto wangu nitamsema. Lazima tukubaliane na haya mazingira kama tunataka kwenda mbinguni, kwa sababu maisha yetu yote sio ya hapa. Maisha yetu yote tunayoyafanya yote haya, wajibu tunaotenda hapa wote tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu kule juu. Hapa tunapita tu, tunaweza tukapiga mbwembwe, tukamuogopa fulani, tukaogopa fulani, lakini ukweli utabaki. Baada ya sisi kumaliza kazi yetu hapa, tuna maswala ya kujibu ya moja kwa moja ya siku zote katika maisha yetu ya kudumu yako mbinguni. Hapa hatuna maisha ya kudumu. Kwa hiyo tusiogope kukemea. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa na nyinyi mstari wa mbele, na ninawaomba kwa kupitia jukwaa lenu muendelee kumwombea. Na hata juzi mlisikia wakati anaongea kwa uchungu, alisema hivi, masuala ya malezi, familia zitusaidie sana. Sasa ninaamini na mimi naongezea, Familia zitusaidie sana, lakini Watanzania tuangalie sana teknolojia. Nafahamu watu hawapendi kuambiwa vitu ambavyo sio, yani wanataka tuongee vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi. Mimi nataka niongee vitu vigumu, ili hata kama nikilaumiwa nilaumiwe kwenye ukweli kwamba hizi simu zilizokuja kwa sasa, mitandao iliyokuja kwa sasa hatuitumii vizuri, na kwa Tanzania tumeathirika sana na mitandao ya kijamii kuliko nafikiri watu wengine. Tumeathirika sana, na tumeathirika kwa sababu tumeweka mchezo sasa, watoto wetu ni fashion kumkuta mtoto mdogo anachezea simu ya babake, anachezea. Jamani, huko ndio kunakokuta mambo huko. Sawa jamani? Mlikuwa mnapiga kelele zamani kuhusu TV, si ndivyo? Kwamba zima channel hiyo, si nini? Saizi utamzimia channel mtoto. Anaweza kaingia chumbani kwake, akakusalimia baba, akakuandalia chakula pale, akiingia chumbani kule, akaangalia kila kitu kwenye nini? Kwenye simu. Sasa mimi nafikiri dunia nzima tuelekee huko tukiamua kubadilisha hii. Na hasa Tanzania tuelekee huko. Tuwaombe watu wa vyombo vya wanaomiliki vyombo vya mawasiliano watusaidie kudhibiti hiki, na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litusaidie kupeleka marekebisho ya teknolojia mle ndani. Basi tukimaliza hilo, huku mnakosema huku kutakuwa kwepesi sana, kwa sababu hata haya mambo yana hamasa. Tunafanya kwa hamasa. Kwa mimi niwaombe na niseme kwamba kwa haya ambayo mmeyasema na tamko lenu mnalotoa, mimi nawaunga mkono. Ni tamko zuri sana. Mwende mbali zaidi mawilayani huko. Nimeona mwenyekiti wa taifa Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikemea na akiongea kwa uchungu swala hili la mmomonyoko wa maadili. Ameliongea kwa ukali na amelisimamia kwa ukali, na anapata nguvu kubwa anavyoona viongozi wa dini mko mstari wa mbele. Na mimi kwa niaba yake niwashukuru sana, kwa sababu hili linampa sifa mwenyekiti wetu, linampa nguvu na linampa, unajua ukiwa na watu nyuma wanasema, wanasimama, na taifa linategemea sana viongozi wa dini. Nataka niwahakikishie taifa letu la Tanzania lipo hivi lipo na limekaa limetulia hivi lipo kwa sababu yenu, shehe na askofu. Mnafanya kazi kubwa sana. Hata hili kelele zenu na za Watanzania na hasa zenu zilizoongoza kwa kutoka hadharani, nyinyi mnaweza usione kwamba jambo limepungua, lakini nataka niwahakikishie watu wakishasemwa hivi huko lazima mmepunguza takwimu, kwa sababu hatuna takwimu. Lakini ukweli kwa kelele zenu na misimamo yenu na kauli zenu na kukemea kwenu, nataka niwahakikishie, wala msikate tamaa, swala hili linaenda kuondoka, kwa sababu hakuna swala liwahi kumshinda Mwenyezi Mungu. Halipo. Inawezekana walikuwa wanafanya kwa vificho, sasa limefika mezani kwenu wazee, limefika mezani kwa viongozi wa dini, wawakilishi wa Mungu. Naamini hata anayefanya yeye mwenyewe anaona dhambi anayoifanya si sahihi, kwa sababu dhambi hii inapigiwa kelele kuliko hata dhambi ya ujambazi. Mmeona? Sidhani kama atapata gati tena ya kufanya. Ninaamini kwa kelele na misimamo mnaoiweka saizi hii, mkiongeza na hayo matamko, wataondoka tu, kwa sababu ni kina nani, wamezaliwa wapi. Na nataka niwahakikishie, mimi na declare interest, mimi namiliki taasisi za shule. Walipoanza kutamka tu, mimi nilichukua tahadhari kwa haraka. Sisi tuna viongozi wa dini kule asubuhi wanasali na jioni wanasali, naombea nazo Dar es Salaam. Lakini sikuishia hapo, mimi niliweka kamera. Niliweka kamera kwenye mabweni ya kiume, nikaweka kamera kwenye korido zote na madarasa yote. Kwa hakuna jambo linaloendelea pale, na zinasomwa kamera kila mwisho wa mwezi. Kwa ukifanya vurugu tutaona. Kwa tumeweka kabisa. Nilikuwa nataka niseme nini? Teknolojia ina nguvu sana. Mmeongea mambo mengi sana hapa. Lakini tukubaliane, baada ya kelele kubwa kutokea kwa viongozi wa taasisi mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, watu wanabuni mbinu zingine ambao ni mbinu za teknolojia. Si mnafahamu jamani? Teknolojia, simu hii, mtu anaweza akatenda dhambi akiwa nyumbani kwake. Anaweza akafanya mawasiliano akiwa nyumbani kwa kutumia simu. Mimi nafikiri tuendelee kupiga kelele, na hasa vyombo vyetu vivi vya vinavyodhibiti teknolojia.
Nafikiri ndio jambo kubwa ambalo tunataka kuliomba Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liangalie sheria zake, liende mpaka kwenye vyombo vya habari ambavyo vinaenda moja kwa moja kwenye teknolojia. Teknolojia, wazee wangu, ndio iliyosababisha nyie saizi mshtuke. Amesema mshehe pale, haya mambo inawezekana yalikuwepo tangu zamani, lakini iliyoonyesha spidi kubwa ni mabadiliko ya teknolojia. Na mimi niliwaambia siku moja wakati zinaanza kuja hizi simu, nikasema hizi simu zinakuja, tunazipokea, kuna watu watafanya biashara, kuna watu watafanya, lakini tusisahau kwamba hizi simu hizi zitafanya uharibifu na uhalifu wa hali ya juu mpaka kila mtu atashangaa. Na ndicho kinachotokea sasa, kwamba uharibifu mkubwa na uhalifu mkubwa unatokea kwenye simu. Hizi simu za smartphone ndio mharibifu namba moja duniani. Watu hawataki kulisema kwa haraka, lakini nyinyi mnaweza mkaongea mkakemea kwa level ya familia vizuri kabisa. Lakini tusipodhibiti teknolojia, nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu, sisi lazima tukubaliane kwamba dunia ya sasa inakwenda kwa teknolojia. Kwa tukitaka kufanya mabadiliko yoyote yale, sisi kwenye mitaala tunaenda kudhibiti. Lakini nataka niwahakikishie, mimi nakaa na watoto muda mrefu sana mashuleni huko, wakati fulani unaweza ukadhibiti kabisa. Sisi tunasemaga wakati fulani udanganyifu, si ndivyo? Je, teknolojia tumeidhibiti? Kwa maaskofu na mashehe mtusaidie vile vile kwamba tudhibiti teknolojia. Ya pili, wakamuita wakamwambia twende sehemu, akakutana na watu wasiojiweza, akanunua vile vifaa vya watu wasiojiweza, akakuta wale watu wanabubujika na kufurahi kwa machozi. Alafu mmoja akamwambia nataka kupiga picha na wewe. Akamwambia kwa nini unataka kupiga picha? Akasema nataka nije siku moja na mimi nije nifanye kama wewe. Akasema ndio siku hiyo nilipata furaha ya maisha yangu ya utajiri duniani. Hakuna utajiri wenye furaha kama watu wanaokuzunguka wana huzuni, haupo hata siku moja. Na hakuna utajiri ambao haugusi maisha ya watu. Huo sio utajiri, ni sehemu tu ya ushetani ulionao. Ni tu umetofautiana na wenzako kwa sababu wewe una vihela, lakini ni shetani tu kama shetani wengine. Kwa sababu utajiri mzuri lazima uguse watu wanaokuzunguka, na ndio utajiri mzuri huo. Bora uende bila kitu, lakini muende watu wengi, mmekula chakula cha aina hii moja, na mmesafiri kwa gari hili moja, na mmeimba wimbo huu moja, na mmehubiri, na mtaishi vema. Hiyo ndio tafsiri ya watu kufanikiwa. Kinyume na hapo sio tafsiri ya kufanikiwa. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Asanteni sana.
Sana kwako M-NEC. Tulishatoa shukurani kwa kuweza kushirikiana na sisi leo, lakini tunashukuru sana kwa yale ambayo umetueleza hapa, fikra mbalimbali ambazo umetupa. Tumefaidika na ushauri wako mwingi, hamasa na namna ambavyo tunaona kabisa upo tayari kwa kile ambacho tunakiendea sisi viongozi wa dini. Hisia zako kwa namna ambavyo tunafanya kazi yetu katika mazingira magumu sio siri, umelizungumza wazi na ndio lilivyo. Kwa ajili ya Mungu tu watu wamesafiri kutoka sehemu tofauti kuja hapa tukutane kuzungumzia masuala haya na kupambana kwa ajili ya jamii yetu. Tunakushukuru sana.